Kumwagiliwa maji na kutiwa mbolea ili kufanya ukue na kuzaa matunda. Kama usipolelewa vizuri na utakufa kabisa. Mbegu ndogo inapopandwa huota na kuwa mche ambao humwagiliwa maji na kutiwa mbolea ili kufanya ukue na kuzaa matunda. Kama usipolelewa vizuri na utakufa kabisa. Kama usipolelewa vizuri na utakufa kabisa. Sisi tangu tulipomwamini Yesu tumemwagiliwa maji tele na mbolea ya kutosha, tumekuwa miche inayokuwa na kuzaa matunda, au miche iliyodumaa na inayokaribia kufa. Sisi tangu tulipomwamini Yesu tumemwagiliwa maji tele na mbolea ya kutosha, tumekuwa miche inayokuwa na kuzaa matunda, au miche iliyodumaa na inayokaribia kufa. Rafiki, tunayo nafasi ya kurutubishwa na Yesu na kuwa miche ile inayozaa matunda. Ruhusu Yesu mkulima mwema akufanye mche ule unaofaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Rafiki, tunayo nafasi ya kurutubishwa na Yesu na kuwa miche ile inayozaa matunda. Ruhusu Yesu mkulima mwema akufanye mche ule unaofaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, unaofaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Sisi tangu tulipomwamini Yesu tumemwagiliwa maji tele na mbolea ya kutosha, tumekuwa miche inayokuwa na kuzaa matunda, au miche iliyodumaa na inayokaribia kufa. Sisi tangu tulipomwamini Yesu tumemwagiliwa maji tele na mbolea ya kutosha, tumekuwa miche inayokuwa na kuzaa matunda, au miche iliyodumaa na inayokaribia kufa. Au miche iliyodumaa na inayokaribia kufa, au miche iliyodumaa na inayokaribia kufa. Sisi tangu tulipomwamini Yesu tumemwagiliwa maji tele na mbolea ya kutosha, tumekuwa miche inayokuwa na kuzaa matunda, au miche iliyodumaa na inayokaribia kufa, au miche iliyodumaa na inayokaribia kufa. Sisi tangu tulipomwamini Yesu tumemwagiliwa maji tele na mbolea ya kutosha, tumekuwa miche inayokuwa na kuzaa matunda, au miche iliyodumaa na inayokaribia kufa, au miche iliyodumaa na inayokaribia kufa. Sisi tangu tulipomwamini Yesu tumemwagiliwa maji tele na mbolea ya kutosha, tumekuwa miche inayokuwa na kuzaa matunda, au miche iliyodumaa na inayokaribia kufa, au miche Tumekuwa miche inayokuwa na kuzaa matunda.